Unaona kwamba uchumi wa leo duniani sio ule ambao tuliuzoea zamani kwamba unafata misingi ya soko na mahitaji. Uchumi wa leo ni kiongozi wa nchi anabeba maono yale ambayo anataka kuyafikia. Anapoondoka kama kiongozi anatumia ushawishi wa kisiasa. Sasa unapotumia geopolitics kupata matokeo ya kiuchumi inabadilika, inakuwa sio geopolitics tena, inakuwa ni geoeconomics.
Geoeconomy.
Kwa hiyo sasa rais wetu amekuwa kusema ukweli ni kinara sana, na mfano mzuri tumeona Royal Tour. Royal Tour isingeweza kupokelewa vile kama ingefanywa chini ya diplomasia ya uchumi. Yaani tungeliacha lile litangazwa na mabalozi wetu lisingeshinikizwa namna ile, lakini kwa rais mwenyewe kuamua kuigiza filamu na mwisho wa siku yeye kuwa ni sterling mkuu katika filamu hiyo, ina maana ile diplomasia ya kiuchumi inashinikizwa, yaani unawafanya wale viongozi wengine duniani katika kutetea maslahi ya sera zao za nje ambazo zinasisitiza sana ushirikiano, kuipokea ile filamu katika namna ya kipekee sana na kuona kwamba wanawajibika kumuunga mkono kiongozi mwenzao wa nchi. Kwa hiyo sasa lile linaposhinikizwa vile inakuwa sio diplomasia tena ya kiuchumi, inakuwa ni geoeconomics. Kwa hiyo Rais Samia, ndio maana nimesema uongozi ni mtindo. Yeye amekuja akiwa amechagua akiwa kuwa rais wa kisasa, yani amechagua kuwa kuongea lugha moja na marais.